Tendea na sisi haki.
Kwa kufanyeje?
Angalau watu watupigie paa zuri.
Paa zuri kama lipi hilo halitoshi?
Hili bado mkuu wangu. Hili bado.
Kwani watu wanakuja kununua paa, wanakuja kununua kuku?
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani baba? Hili paa hata mvua ikinyesha, ikija mvua upepo linaizuka linaenda. Kwa hiyo
Wewe mvua haijanyesha, siku mvua ikinyesha likiezuka tutakuja kuliezeka.
hapana, tuna
Kero nyingine?
kero nyingine hebu tuwajibike huko.
Kero nyingine mheshimiwa, kwenye upande wa machinjio, kule kwenye machinjio kiukweli hatupati maji moto ambayo yanaweza yakanyonyoa kuku.
Maji ya moto.
Mpaka inatugharimu tunakuwa tunawasha majiko huku pembeni, kitu ambacho kinakuwa si.
Aha. Hivi wale watu wa halmashauri wapo na mimi? Yuko wapi ile kamati yako ya watu 7? Maana nataka baada ya ziara yangu hii mkakae mjadili mlichokiona hapa na nilichokiagiza ili mpange utekelezaji wake. Sasa kama wale ile kamati ya watu 7 wako wapi ile kamati ya watu 7? Mtu wa mazingira yuko wapi?
Niko hapa mkuu.
Mtu wa mazingira? Kuna mtu wa muhasibu?
Nipo hapo.
Wale watu 7 wataje wako wapi?
Ndio huyo hapo mwasibu mmoja na
Wako hapa.
Wako wapi?
mazingira.
Temo.
Wengine wasogee huko.
Wapo mkuu wa maeneo haya.
Ndio nawataka sasa, wapo wako wapi? Wao ndio wanaoongoza hili soko. Leo mkuu wa mkoa anakuja kutembelea soko ili wajue tunachokitaka na wateja wanachokitaka. Si wanatakiwa wawepo? Wapigieni simu, lazima niwaone kwenye mkutano pale.
Sawa.
Wasipokuja pale kwenye mkutano na waondoa.
Sawa.
Umenielewa bana? Sasa usimamizi utakuwa wapi kama wakati unafanya ukaguzi wao hawapo? Changamoto tunazozisema hizi wao hawazisikii. Alafu wanasema wanasimamia soko. Soko gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto hii tumeshaisikia na tayari tunaishughulikia, tumeshamleta fundi. Fundi akaja kupima kwa ajili ya kurekebisha mabanda haya yawe uniform kwanza, lakini pia na kurekebisha huko juu na kuongezea machuma.
Sawa. Kwa hiyo chuma zitaongezwa.
Na kuongeza banda mpaka kule, kuongeza bati mpaka pale mwisho.
Mabanda wataongeza bati mpaka kule mwisho.
Na huku kidogo.
Na huku ninaona kuna wengine hawa mmewapanga wako sahihi, hawa wamejichomeka.
Hawa hawako sahihi.
Hawa wako sahihi.
Hawako sahihi.
Wameletwa na nani hapa?
Wamejileta wenyewe.
Wanaingiaje kwenye soko wenyewe?
Hawa ni wale wale wafanyabiashara tuliokuwa mbugani. Tumekuja na mabanda yetu yale tuliyokuwa nayo, wakati tunasubiria waje watupange tukae katika mstari mmoja. Kwa hiyo ni wale wale, hakuna aliyeongezeka.
Sikilizeni bwana, mabanda haya
Makubwa sana.
mkiyaona kwanza ni mabanda, lakini hayajakaa kwenye utaratibu kwamba haya yako ndani ya nini? Eneo la nini? La soko. Sijui umenielewa? Mabanda yaliyotengenezwa ni kuanzia hapa mpaka, kwa hiyo watu wanatakiwa wapangwe hapa mpaka mwisho, na kila mtu ajulikane ni nani. Sasa huyu ana kuku, umeona kama huyu ana kuku wake, lakini pia ana banda jingine upande ule kule. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Kama una kuku 200, wewe hapa unaonyesha kuku zako, lakini huko nyumbani kwako sinabidi uwe na sehemu ya kuhifadhia nini? Iwe store ya kuhifadhia kuku. Huwezi wewe sasa utuambie sisi kwamba unataka haya yote ya kuku yakae hapa, yatakaa wapi? Kwa hiyo hawa watapangwa mwanzo hadi mwisho, kila mtu apewe kipande chake. Wale ambao hawatopata maeneo watafutiwe maeneo mengine. Upande huo kama sio sehemu iliyotengwa kwa ajili ya uuzaji wa kuku, hatutakiwi sasa sisi tuwe Waswahili kwamba unapachika kila kitu halafu hata barabara baadaye inakuwa hakuna. Kwa hiyo upande huu wote ni wenyewe mnaona sio sehemu maalum kwa ajili ya nini? Hao waondoke na waondolewe. Lazima tufuate utaratibu. Tusipofuata utaratibu hapa itakuwa sasa sokoni hata mahala pa kukanyaga panakuwa kama mjamaliza kipande kile kule, nendeni mkamalize, hao wapeleke watu wao huko na tujue banda na hapa mnaandika cha kwanza banda namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Tunajua hapa namba 1 anakaa nani, namba 2 ni nani, namba 3 ni nani na nani mpaka ili hata kukitokea siku soko limeungua tunajua namba 1 ni fulani, mali zake zilikuwa kuku wa milioni 1, kwa hiyo tunajua thamani yake ni kiasi fulani.
Mwisho.
Lakini hivi haieleweki kwa sababu hapa kuna mwingine ana banda hapa, mwingine kule. Kila mtu apewe eneo sahihi. Kule sio sehemu sahihi. Nyinyi wenyewe mnaona macho yenu. Ni sehemu sahihi kule.